Tulipata ombi maalum la Mheshimiwa mbunge kwamba katika eneo hili la Kapunga moja ya changamoto kubwa sana ni swala zima la maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulituma timu ilishafanya usanifu wa kuyatoa maji Itamboleo ambao mradi unagharimu bilioni 3.3, lakini tumeshindwa kuutekeleza kwa sababu tulikuwa hatujui hatima ya wananchi hao. Tulikuwa hatujui kwamba wataendelea kubaki au wataondoka. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umenirahisishia kazi. Maelekezo niliyompa mhandisi wa maji wa Mbarali, hivi ninaondoka, twende tukaanze utekelezaji wa mradi wa kuyatoa maji Itamboleo na kuyaleta hapa Kapunga. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie hauwezi kuja hapa Kapunga alafu uondoke wananchi hapa wa Kapunga wasipate maji. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Nataka nimtie moyo mhandisi wa maji akafanye kazi. Asipofanya kazi, mimi ni kijana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha kwa maslahi ya Wanakapunga. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tumekuja hapa, nataka niwaambie ndugu zangu wana Mbarali na wana Kapunga, naomba mnisikilize na naomba mniamini. Mwenyezi Mungu nchi yetu ya Tanzania ameijalia kuwa na rasilimali juu ya ardhi na chini ya ardhi. Ametujalia maziwa, ametujalia mito, ametujalia chemchem. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie ndugu zangu wa Kapunga, miaka ya nyuma huko tulikuwa na chemchemu ambazo tulikuwa tukiishi nazo, tulikuwa na mito ambayo tulikuwa tukiogelea, lakini nataka niwaambie leo haipo. Mingine imekauka, mingine imetoweka. Kwa sababu gani? Ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini tumeshuhudia taifa letu namna inavyowekeza miradi mikubwa ya kimkakati kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Bonde lenu hili la Usangu linachangia zaidi ya asilimia 15 juu ya uendeshaji wa mradi ule mkubwa. Kwa hiyo kikubwa nataka niwaambie ndugu zangu wana Mbarali, lazima muwe sehemu ya kusaidia maendeleo ya taifa letu katika kuhakikisha maji yanapatikana muda wote. Nikiwa kama waziri wa maji nimekuja na waziri mkuu, hatujaja hapa kuwakataza msitumie maji. Tumekuja hapa kuwaeleza kwamba tutaweka utaratibu mzuri wa kuyatumia maji ili maji mengine yaweze kwenda katika bwawa la Mwalimu Nyerere na Watanzania waweze kupata maendeleo na maji yawe endelevu. Tunapotumia maji, kwa maana watumiaji wetu wakubwa, lazima muwe na kibali. Na hapa nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na maelekezo ambayo umeeleza, lakini anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemu ya mgonjwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba mimi nije na waziri wa kilimo, tukae na watumiaji wa maji wote ambao shughuli zao ni kilimo, ili tuwawekee utaratibu mzuri ili waweze kunufaika na maji yaliyokuwepo katika maeneo haya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha Mbarali.